Atakuwa anatuambia majina zake kamili, alafu tutakuwa tunaendelea na maswali zetu. So bro, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Calvin Sumoni Nyandete. Social media TikTok niko Jitu Mbaya.
Okay.
Facebook Calvin Sumoni Nyandete.
Okay.
Yes, karibu.
So bro, unatoka maeneo gani? Yani unawakilisha maeneo gani?
Natoka Kasipul constituency, Central Kasipul Ward.
Okay.
Kachien Village.
Yeah, so kuna story ambayo imekuwa ikitrend hivi majuzi. Siku mbili hivi imepita. John Mbadi alionekana pale na Farouk Kibet akimsukuma yani. So watu wafuasi wa Raila wajaichukulia kwa uzuri. Wewe kama mfuasi wa Raila ama uko pale ndani ya broad based government, una maoni gani kuhusiana na ile issue?
Hiyo maneno nishatamani kuiongelea mpata nafasi.
Okay.
Farouk Kibet, jambo ulifanya ilikuwa mbaya sana. Mimi kama mfuasi na tena fan wa Honorable John Mbadi, ungemruhusu afuate ushuru yake yenye imemweka hiyo carpet hapo. Hiyo tunakashifu, tumekataa hiyo maneno, na tena ukiendelea hivyo tutatoka nje tukuambia ufai kuwa hata PA wa Ruto, unadhalilisha Wakenya.
So wengi wamesema kwamba kama juzi mtu kama Rigathi Gachagua alikuwa pale ni KTN TV akifanyiwa mahojiano na alisema kwamba mtu kama Farouk Kibet ndio anaongoza nchi, yani ni kama co-president wa William Samoei Ruto. Una maoni gani kuhusiana na ile issue kama wewe mfuasi ambaye uko pale kwenye broad based government?
Mimi kama nimeshafuatilia Kibet. Kibet ni ule mtu anaenda na serikali na tena anajua kuchora. Alianza na wakati wa Kibaki ndiye aliingizwa kwa hiyo State House kujua ni nini inafaa afanye. Ndiye akafanya Ruto akampea kazi, sasa ni PA. Anasaidiana na Ruto. Kazi yake ni kusaidia rais, kwa sababu yeye ndiye akishaambiwa anapanga. Yes.
Tukitoka hapo, wewe kama mfuasi wa Raila, mmekuwa mkipigania Raila sana, lakini tunapata baada ya kila uchaguzi Raila akitoka akimaliza uchaguzi siku kadhaa inakuanga maandamano, ameibiwa kura, kisha baadaye anakuja anaungana na serikali. Wewe kama mfuasi wa Raila ama mfuasi wa ODM, wewe sasa hivi venye Raila ameungana na serikali, wewe kivyako unafaidika na nini? Juu wewe akitoka mnamfuata tu, hebu tuambie nyinyi kama wafuasi mnafaidika na nini pale?
Mimi first of all nashukuru Raila Amolo Odinga kwa kusimama na sisi, kwa sababu saa zile anapiga kelele ndio serikali pembe zake zinaanza kujua inafaa afanye kazi. Saa hii maneno ya kuingia kujoin government inakuwa yeye ndiye anatafutwa, kwa sababu tunajua Macharia alituambia kura zinaibiwa na hatuwezi kataa kura huibwa, na saa yenye akishajua hii kura imeibwa, ukipiga kelele lazima uitwe. Na hiyo ndio tunasema saa zile anapiga kelele tunaletana kwa meza tusemezane. Gaucho amepewa kazi, saa hii anatembea under broad based government. Sasa tunapongeza baba, serikali lazima tufanye. Tusipoingia kwa hii serikali na kuna wa ODM wamechaguliwa wafanye kazi na serikali, watafanyaje kazi?
Na wewe kama mwananchi wa kawaida, nimesikia ukiongelea Gaucho, Raila amepata cheo yake pale.
Yes.
Wewe kama wewe sasa hivi, wewe umefaidika na nini?
Mimi kama mimi kuumia naye nimeumia kwa election yake, lakini ye kitu yenye nimefaidika ni amani. Ametupea amani. Saa hii singeweza kufika hapa kama ameita maandamano, kuitwa tuongee, ameweka amani. Yes.
Tukibaki tu hapo hapo, kila uchaguzi kuna wale ambao wanga wanafariki, wengine wanaumia kwa ajili ya Raila na Ruto. Baada ya handshake unapata wanasaulika nao viongozi. Wewe kama mmoja ama wale ambao wamekuwa wakimfuatilia, ni nini unaweza sema ama ni nini ambao unaona inafanyika ambayo haifai kufanyika?
Kitu yenye baba anatuumiza nayo kuunga serikali yenye inaumiza wananchi kwa njia ya viongozi, kwa sababu rais anajaribu na njia zake zote adeliver kwa njia ya hawa waheshimiwa, lakini unapata mheshimiwa akiwa kwa ground ako na watu wake, wewe ukifika wewe unadhalilishwa. Sasa sisi tunaomba baba, ongea na rais na watu wako wafanyie wananchi kazi, sisi tuache kuumia.
Hujajibu swali yangu. Nimesema kwamba kuna wale ambao kila baada ya uchaguzi wanga wanaumia, wengine wanakufa. So baada ya ile uchaguzi unapata after handshake wanasaulika. Wewe unaona ni sawa bila Raila sinafaa baada ya uchaguzi ama baada ya handshake afuatilie aone familia wale waliofariki, walioumia, kuna vile serikali inawashughulikia?
Kwa hiyo maneno pia naambia baba hapo anafanya vibaya, watu wanafaa wapate haki yao. Mtu kama aliumia kwa njia ya maandamano anafaa akuwe compensated. Hiyo hata serikali inajua. Sasa tunaomba baba, ongea, utokea nje uangalie wale waliouliwa Kondele, Nairobi, all Kenya, Kenya mzima wapewe haki. Kwa sasa baba, tunasema tokea nje utoe sauti, watu wapate haki yao.
Tukitoka hapo kwa swala ya uchaguzi mambo na, jana tumeona mtu kama Cleophas Malala ameweza kushikwa kwa sababu ni kama wanajaribu kunyamazishwa na serikali ili waache kupinga serikali. Je, wewe una maoni gani kwa Cleophas Malala kushikwa pale jana?
Yes, kwa hiyo serikali iko sawa, kwa sababu hakuna njia mtu anaweza chukua shule inaingia kwa politics. Hakuna mwanasiasa anaweza kuwa kiongozi wa drama wa shule, alafu topic ukisikia topic yenye haisaliki. Hata mimi na support gava, anafaa lale hata ndani mwaka mzima, haifai kuwa hata hii siku mbili siku tatu. Malala anafaa kae ndani kwa kuchukua watoto na kuwapatia drama yenye haifai ya kuleta chaos katika nchi yetu, ndio tumekataa. Ndio maana baba aliingia kwa broad based government kuleta amani.
Wewe sasa hivi ukiulizwa tupe kwa asilimia 10 hii serikali ya broad based government, wewe kwa asilimia 10 unaweza ipea ngapi?
Naweza ipatia 6.
Hiyo sita, hebu tuwekee, hebu categorize hiyo sita, unaita categorize aje?
Category hii tulitoka nje kama Gen Z, tukasema tunataka youth katika hiyo serikali. Tulipewa fikiri. Saa hii alisema anapatia vijana kazi. Ruto alitimiza. Climate Works. Climate Works ilikuwa categorized. Kulikuwa na environment, kulikuwa na mjengo na hii maneno ya river. Hizo zote ametimiza, saa hizi inaendelea. Kuna hii maneno ya SHA. Jana nilikuwa nafuatilia Honorable Aden Duale. Alisema vizuri. Saa hii ametengeneza committee yenye inataka kuangalia hii maneno ya SHA. Na tuliona hiyo committee pia iko. Tunaongojea ripoti itoke, watu mahospitali ipate haki yao. Jambo ya tatu ilikuwa hii maneno ya amani. Amani wamezidi kutuambia haya maneno na tunaona ikiendelea. Maneno pia ya maproject hizi za shule za county na kusupport constituency tumeona ikiendelea. Mabasari pia tumeona inatolewa. Tuliona wabunge wakipiga kelele. Hizo kelele za chura wacheni. Tunaona tu mnapigana, lakini sisi tunajua, mimi kama Calvin Omondi najua president anafanya kazi.
Yeah, kama ulivyosikiza mfuasi wa Raila Odinga akisema kwamba Rais William Samoei Ruto ama serikali ya William Samoei Ruto inafanya kazi. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema huyu jamaa wetu hapa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuipata. Hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema. Asante sana kwa kutazama Wasos TV.